Nikaambia pastor, nimeambiwa niende Mama Lucy. So hiyo wakati wakaniita Accra Hospital niende kupimwa. So hiyo wiki nilikuwa na wasiwasi mpaka hata sikuja kanisani. Nashindwa itakuwaje. Vile ilifika Wednesday nilikuwa nimeomba brother yangu 2000 niende nikapimwe. So nikaona tu nikasema hata kama hii 2000 juu alinipea tu 2000 na sina hata fare. Nikasema kama hata haijafika acha nitume tu sacrifice, kwa sababu huwa anasema ukienda labda shetani anaweza ingilia na mambo mengine ikuje. Because nilikuwa naiona vile inakuja, sometimes inafura na tena haiko, mpaka nikasema kitu inaweza tokea mbaya na madaktari wakate side nyingine na niende. Nikatoka hiyo Wednesday nikaenda kupima. Vile nilitoa sacrifice, nilifika huko nikashindwa nipime ama nisipime. Bwana asifiwe. Nikapata hata haiko. Daktari akaniuliza unagonjeka nini? Nikamwambia ninagonjeka shingo wanafura na watu husema ni goita. Akaniambia daktari bila kupima alikwambia ni nini? Akasema, nikamwambia alisema ni goita. Na akaniambia kupima ni 1500. Na nikawa nimemwambia si unaona hata iko, hata akasema hata iko. So akasema unaona aje? Nikamwambia naona tu nihakikisha iko ama haiko. Nikaenda akasema ni sawa, nikalipa nikaenda kupima. Haikupatikana hata kidogo, na nashukuru Mungu.
Sifa zimrejelee Bwana Yesu. Uko mpaka na evidence. Ako mpaka na evidence. Leta. Sasa ningekuwa na ule daktari ndiye angenisomea hizi. Unajua vipi? Ule daktari ako wapi? Hizi vitu wanasemanga BOP motoproctosis. Sasa atusomee hapa, atuambie inasema aje. Maana kuna evidence. Wewe tusituambie.
Ninasema gray scale and color Doppler were used to examine the anterior neck. Kitu ilitumika kwa hiyo kupima. Both thyroid glands are enlarged with lobulated outline and heterogeneous parenchymal showing a myriad of thin hypoechoic nodules.
We atakwambia mpaka prostatitis.
No retrosternal extension is seen. Kufikia hapa.
Hakuna waiter. Hii ni evidence baada ya prayer hakuna waiter, ako clean. Wewe sema ni kujifanya, si wewe uandikiwe, uende hospitali uandikiwe. Hii yenye mnasemanga ati mtu hajapona, si uende uandikiwe kwa hospitali. Hii ni hii kitu inatolewa free. Si ni gani? Funga mdomo yako. Ati watu wanasifanyanga ati nikupona hawajapona. Wewe si uende upigwe x-ray basi free, utoe pesa yako ndio ukuje utoe ushuhuda. Wewe upigwe x-ray ya mguu. X-ray ni pesa ngapi? 1500. Wewe utaharibu 1500 bure. Na utagonjeka siku nyingine. Hiyo imeisha. Na ndio uende upate Bwana.